Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na ile video iliyo trendi kwa aina yake ikimwonyesha Chris Brown kuriposti video kwenye Insta story yake, video ya daladala ama Hiace inayofanya safari zake hapa Mwanza kutokea Kisesa, amini kutokea Nyashishi, sehemu moja inaitwa Nyashishi kuelekea Kisesa. Of course watu wakawa wanajiuliza sana Chris Brown ameipata vipi ile video? Kuna mtu anafahamiana naye hapa Bongo Tanzania ambaye alimtumia ama ikoje? Sasa Ayo TV, millardayo.com, kwa sababu kazi yake ni habari, imekutana na kijana anaitwa Eric ambaye ndiye aliyerekodi ile video then akawa amemtag ama amemmention Chris Brown. Yeye ni kijana wa miaka 20 na ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Mara, kidato cha sita. Ilikuwaje akawa amerekodi ile video then akawa amemtumia Chris Brown? Ni tabia yake ama ikoje? Bana, mambo vipi?
Safi kabisa brother.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric Daniel Mng'ong'o.
Oho.
Ndio.
Una umri gani sasa?
Kwa sasa na miaka 20.
Hebu tuambie kwanza ilikuwaje mpaka ukawa umerekodi ile video?
Ile video wakati na rekodi ni kwamba tulikuwa tunaenda na bro wangu kazini Sahara. Wakati tupo njiani niliona daladala ikiwa mbele. Ndio, tulivyoona daladala ikiwa mbele nikapata idea ile pale. Napo ni posti nikiwa nimejaribu. Sikuwa na matarajio na matukio yaliyotokea sasa. Wakati nimeposti nikamtagi na kumpostia yeye Chris Brown. Basi ni post then sikuchukulia akilini, then siku ambayo naenda polisi kufuatilia lost report cause nilipoteza kadi ya benki, nikapigiwa simu na rafiki yangu wa kwanza. Rafiki yangu wa kwanza anaitwa Brai. Alinipigia simu then akaniambia, "Mbona tunaona video yako?" Na wao waligundua kwa sauti yangu pale katika maneno ya kwenye ile video, wakagundua ile sauti. Sasa mimi kwa rafiki yangu Brai nimwambia, hebu acha utani, sikukuu ya wajinga ishapita. Ya, nimwambia sikukuu ya wajinga ishapita. Kwa hiyo usinitanie hivyo. Sasa nimekata simu yake nikaona simu ya mwanangu mwingine anaitwa Niki. Niki. Sasa naye akanipigia akaniambia video yako imepostiwa Wasafi na sisi tunakujua ni wewe Eric. Sikuamini. Sasa nilikuwa sina bando, then nikajaza bando kuangalia nakuta ni kitu cha kweli. Nikabisa surprised kwanza baada ya kuona Chris Brown kaipost kwenye Insta story. Yeah.
Hii ni mara yako ya ngapi kwa mfano ku record video, ama huwa ni kawaida yako mara nyingi huwa una record video then unawatag master?
Yeah, ni kawaida yangu. Sasa
Kwa wasanii wa nje?
kwa wasanii wa nje ya ni kawaida yangu.
Hii ni kama mara yako ya ngapi?
Mara nyingi sana, na kwamba hii Eric Africana ni account yangu mpya baada ya kusahau password ya account zilizopita. Yeah. Kwa hiyo
Okay, na kuna msanii mwingine ambaye ulishawahi kumtag na akawa labda ameichukua ile video yako na akawa ameipost kwenye Insta yake au kwenye social media yake?
Hapana. Ila yeah, Cardi B ashai nijibu.
Kwa Chris Brown itakuwa ni mtu wa kwanza. Okay.
Yeah, Cardi B alinijibu, ni be surprised, yani naambia wanangu hawaamini. Ni kwamba nilikuwaga namtumia sana, namtumia, ila siku akaja kunijibu na sikutarajia kwa kweli.
Mara baada ya ile video Chris Brown kui repost, sio, kwenye Insta story yake, maisha yako yamebadilika kwa namna yote?
Yani kwamba calls zimekuwa nyingi, afu tena hiki kubwa kama ni kama jina nimepata, kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia, na pia nimejifunza sana kupitia hichi kitu. Yeah, nimejifunza sana. Yeah.
Umejifunza nini yani?
Kwa nilichojifunza ni kwamba siku moja inaweza ibadilishe maisha yako. Yeah, ni kwamba mimi kile kitu sikutarajia, hadi ninavyoamka ile siku sikutarajia kuwa eti nitapostiwa kwa na Chris Brown. Yeah, na ukiona Chris Brown ni msanii mkubwa sana. Na posti nyingi watu wanamtag na kumpostia wengi duniani, kwa sababu ukiangalia mtu mwenye followers milioni 78 na point, ni kwamba wanamtag wengi.
Mbali na kupigiwa simu, sio, mara baada ya ile post yako ama ile video yako kutrend, sio? Kuna kingine ambacho umefikiria cha kufanya?
Ni kwamba kwa saizi bado sana, kwa sababu nipo shuleni bado ni mwanafunzi, na ukiangalia naenda kumaliza masomo yangu ya form 6. Yeah. Then after nikishamaliza, kama yatatokea mambo Okay, nitamuomba Mungu tu kwa lolote litakalotokea mbele yangu nipo nalo tayari.
Wakati ana repost ile alikutag labda Chris Brown au ilikuwaje?
Kwenye story ayo nani ya kuntag.
Okay.
Yeah. Lakini kwenye post, kwenye DM alinionyesha ishara.
Alikujibu sio?
Yeah.
Alikujibu vipi?
No, nimtumia thanks bro for your, yeah, then yani nilivyomwambia thanks akasema it's okay, I appreciate. No. Yani one day yani nikajiona kama ni mtu kama mwenye bahati. Yani yeah, kuna wasanii ambao wakubwa ambao hawajapata nafasi.
Au sio? Tumeona ile video yako imetrend na of course imekuwa kubwa, kila mtu anajiuliza dai bana imekuwaje, imekuwaje, si ndio eh? Yaani daladala ama Hiace ya Mwanza imerepostiwa na Chris Brown. Nini ndoto zako yani?
Ndoto zangu kwanza, ndoto yangu ya kwanza kumtafuta babangu.
Okay.
Hiyo ni ndoto yangu ya kwanza. Na popote mtu atakayemuona babangu popote, na cause babangu sijui yupo wapi na sijui yupo hai au amekufa.
Bana.
Lakini ndoto yangu kubwa ni kwamba napenda sana nipate na mimi mtu wa kumuita baba. Ni kwamba bora ningejua amekufa. Ya, ningejua amekufa, ningejua babangu hayupo, ila yupo, ila sijui yupo hali gani, na bado nampenda. Ya.
Okay, pole sana. Aliondoka katika mazingira gani au
Nimekuwa sijamuona babangu, nilikuwa nikimuuliza mamangu ananiambia atarudi kesho, atarudi kesho. Lakini
Ulishawahi kumuuliza labda mama kisa cha kupotezana na mzee ilikuwa nini?
sijawahi sana, sipendi kumuumiza mamangu. Ya, cause nampenda, naishi na mamangu na auntie yangu, wote nawapenda sana ndio.
Okay. Lakini hawajawahi kukuambia chochote yani sababu iliyosababisha wao wakatengana.
Ya,
So mzee anaitwa nani?
anaitwa nani, Daniel Lameck Mng'ong'o.
Okay. Na ndo majina ambayo unatumia shuleni pia.
Ya. Ya, natumia majina hayo hapo. Lakini nimejitahidi kumtafuta ukubwani huku, nimejitahidi kumtafuta kwa njia ya NIDA, nijaribu pia.
Okay.
Nikaenda nikaulizia jina la babangu nikijua litatokea pale. Then sikuliona, kwa hiyo sijajua babangu yupo hai au amefariki.
Pole sana. Mko wangapi kwenye familia yenu?
Kwenye familia yetu tupo wanne.
Wote mmezaliwa na baba mmoja?
Ya.
Na wewe ndo mkubwa, sio?
Ya, na mamangu hajawahi kuwa na hajawahi kuolewa yani toka kienda babangu hapo.
Okay.
Toka watengane na babangu, yani sijajua yuko kama yuko hai au amekufa.
Okay.
Ya, lakini nampenda sana popote alipo na akinisikia nampenda sana na natamani na mimi siku nipate mtu anaitwa baba.